Masala haya anaulizwa kila mtu siku ya Kiyama. Swali la kwanza, shababu kafima ablaita, ujana wako uliuchakaza kwenye mambo gani? Na suala la pili, wa umruka fima afnaita, umri wako uliumalizia kwenye mambo yepi? Swali la tatu litakuwa wa maluka min aina iktasabta, mali yako uliichumachumaje? Na la nne litakuwa hapo hapo kwenye mali, wa fima anfaqta, na baada ya kuchuma na kumiliki ulitumiaje? Swali la tano litakuwa wa ilmuka madha sana'ta bihi, elimu yako uliitumiaje, uliifanyia kazi gani? Masala haya anaulizwa kila mtu siku ya Kiyama, tajiri, fakiri, msomi, mjinga, mwanamme, mwanamke, mzungu, Mwafrika. Sasa usije ukaona kuna suala la mali ukasema wataulizwa matajiri tu wenye mali, mie sina. Hapana, uelewe vizuri, la yazalu qadamu mri'in, hautonyanyuka unyayo wa mtu yoyote baada ya kusha kutoka makaburini, tukakimbia kama tunakimbilia kwenye zawadi, halafu tukasimama kwenye uwanja. Hapo tukeshasimama, haondoki mtu kwenye uwanja huo mpaka masala haya matano awe kaulizwa. La kwanza, shababu kafima ablaita, ujana wako uliuchakaza kwenye mambo gani? Ndo linaanzwa mwanzo suala la ujana, hali ya kuwa mtu alizaliwa mtoto mdogo, utoto wala haulizwi. Ujana wako ndo rasilimali yako, maana kwenye ujana ndo panapopatikana kila kitu. Mwenye kusoma husoma akiwa kijana, anayetafuta mali hutafuta akiwa kijana na nguvu zake, anayetafuta chochote kile, ujana ndo rasilimali. Na anayetafuta pepo au moto pia kwenye ujana ndo anapoanza maandalizi. Kwa hiyo hii rasilimali ya ujana hasa wewe imekunufaishaje? Niambie, utajibu. Kila mtu anaulizwa.